Kwamba wenzetu wa nchi jirani za huko zilizoendelea, unakuta mtoto akifikisha miaka 18 unatakiwa kulipa bili ya umeme, unatakiwa kulipa bili ya maji. Ile inamtengenezea mtoto kuanza kujituma. Kwa kunakuwa kuna vitu mtoto anafanya, anatafuta jinsi ya kujitegemea. Kuna mzazi mmoja na ni Mtanzania, nilishangazwa kufika kwao na kufahamu kipindi cha likizo yeye ana kampuni yake, wale watoto anawaajiri. Kwa hiyo mtu ana apply, anaomba, karibia anafikisha likizo, anaomba kwamba naomba kuja kufanya hivi na hivi na hivi kwenye kampuni ya babake, na anaenda anafanya kazi, anaenda anafanya kazi na analipwa. Lakini unakuta sisi watoto wetu, haya, unangoja chuo uitwe, anangoja chuo uitwe, anabaki kulamba sufuria tu pale nyumbani. Wakati unamwambia wewe si kijana, kwa nini usichukue maji ukauza? Kwa nini usifanye hivi? Wewe si mtoto wa kike, kwa nini usichukue unga wa ngano ukatengeneza chapati? Kwa nini usitengeneze mandazi? Kwa nini usitengeneze ice cream na mna friji pale? Kwa hiyo unakuta huyu mtoto tokea mdogo, tokea siku anaanza kutembea, ulitaka umpe fimbo umshikilie, aanguke, ajifunze kwamba nikikanyaga hivi hapa nitaanguka. Lazima tuwapatie. Au unakuta mtu mtoto anamwambia mwache mwache, hata no no, ataanguka, msaidie. Unajuaje? Anatakiwa ajue jinsi ya kujibalance. Kwa hiyo sisi wazazi tuna nafasi kubwa ya kutengeneza hichi kizazi, na sisi ndio tumekiharibu hichi kizazi tunachokiona sasa hivi, ambao wanaume wao wanataka kulelewa, wanawake na wao wanataka kulelewa. Hakuna mtu anayetaka, kila mtu ana blame serikali haina ajira, serikali haina ajira. Mbona ajira zipo huko barabarani? Ni wewe kutengeneza fursa, lile tatizo ifanye kuwa fursa ili upate pesa. Watu hawataki kufikiri.